Watanzania wenzangu, nimejiandaa vya kutosha na nina mazoezi magumu sana ambayo nimeyafanya kwa ajili ya fight hii. Hapa nakwenda kuiwakilisha nchi yangu na hata vile vile pia namwahidi rais wangu Mama Samia kwenda kumpelekea huu mkanda ambao nakwenda kugombania kesho inshallah.
Ibra, kwa mara ya kwanza huu ubingwa wa WBC ni kwa mara ya kwanza mnaenda kuupigania, unaweza ukawaeleza Watanzania ni unamwelewaje Sabelo?
Sabelo ni bondia mzuri, si bondia wa kubeza, na wapo watu baadhi ambao wameshaona mechi zake na ameshakuja karibia mara mbili hapa Tanzania kuja kufight na ametoa challenge. Ila tunachotaka kumwahidi mimi ni tofauti na mabondia wengine, utakaponiona leo ni tofauti utakaponiona kesho. Kwa hiyo mimi nina uhakika 100% na kwenda kuchukua mkanda na kwenda kuiwakilisha taifa langu. Nilivyomuona kwa mara ya kwanza alivyocheza na Tony Rashid alionyesha kiwango kikubwa sana na kila mtu aliona, na vile vile pia alivyocheza na Oscar Richard ameonyesha kiwango kikubwa, lakini Watanzania tumejitahidi mpaka tukaweza kushinda, na pia nawaahidi kesho mimi nitaenda kufanya kitu kikubwa sana ambacho hawatoamini kitakachotokea.
It's also a good start for me this year, 2024, to go back to the winning slate, to be facing IBRAHIM MAFIA. So I'm looking forward to bring a good performance for this fight. I was well prepared for the 10 rounds of WBC Africa title. So most definitely, I want to win this fight, to go back to the winning route, to looking forward to get more opportunities, maybe to go into WBC top 20 in the bantamweight, because I was fighting on my previous fights in super bantam. So now I will start to campaign in bantamweight in going forward.
TV3, TV3.